Kesha la asubuhi, Septemba 4 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tusamehe dhambi zetu. Na asubuhi ya leo wana wako na mabinti zako tumekuja na maombi yetu mbalimbali. Kila mmoja ukamtendee sasa na mapenzi yako. Na zaidi sana tunawaleta wagonjwa miguuni pako. Fanya uponyaji kwao, maana wewe ndiye tabibu mkuu. Enda nasi sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema muungano wa maisha yote. Limejengeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ile aya 6. Neno la Mungu linasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kiapo cha ndoa kinaunganisha hatima ya watu hao wawili kwa vifungo ambavyo hakuna kitu kitakachovivunja isipokuwa kwa mkono wa mauti. Katika hubiri lake pale mlimani, Yesu alitangaza wazi kwamba hakutakuwa na ukomo wa kifungo cha ndoa isipokuwa kwa kuvunja uaminifu kwa kiapo cha ndoa. Kila mtu alisema, amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ile aya 32. Yesu aliwaelekeza wasikilizaji wake kwenye taasisi ya ndoa kama ilivyoamriwa wakati wa uumbaji. Basi ndoa na Sabato vina chanzo chake taasisi pacha kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa faida ya wanadamu. Kisha kama ambavyo muumbaji aliunganisha mikono ya jozi takatifu katika ndoa, aliitangaza sheria ya ndoa kwa ajili ya watoto wote wa Adamu mpaka mwisho wa wakati. Kile ambacho Baba wa milele mwenyewe alikuwa ametamka kuwa chema kilikuwa sheria ya baraka na maendeleo ya juu zaidi kwa mwanadamu. Kama ilivyo kwa zawadi zingine zote nzuri za Mungu zilizokabidhiwa kwa ajili ya kuwaendeleza wanadamu, ndoa imeharibiwa na dhambi, lakini ni kusudi la Injili kurejesha usafi na uzuri wake. Wanaume na wanawake mwanzoni mwa maisha ya ndoa wanapaswa kujiweka wakfu upya kwa Mungu. Mahali ambapo Roho wa Mungu anatawala, hakutakuwa na mazungumzo yasiyofaa katika uhusiano wa ndoa. Japokuwa shida, fadhaa na vikwazo vinaweza kuibuka, hebu mume au mke asiwe na wazo kwamba ndoa yao ipo kwa makosa au ni ya kuvunja moyo. Dhamirieni kuwa vyote vile ambavyo inawezekana kuwa kwa kila mtu. Endelezeni usikivu wa awali kabisa. Katika kila njia, tianeni moyo kila mmoja katika kupambana na changamoto za maisha. Hebu na mjifunze kuendeleza furaha ya kila mmoja wenu. Hebu na kuwe na upendano na kuvumiliana. Ndoa badala ya kuwa mwisho wa upendo, itakuwa kana kwamba ndiyo tu mwanzo wa upendo. Hii ni Septemba 4 na mada inasema muungano wa maisha yote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.